Tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, majira ya saa 12 jioni, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Katika kipindi cha miezi 9, rekodi ya uingiaji wa fedha za kigeni nchini imefikia trilioni 2.7 kwa miezi mitatu. Ongezeko hili ni kubwa zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 17 iliyopita kwa kipimo cha miezi mitatu.
Kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam, kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi, daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee.
So buckle up. We're going on an exclusive inside the security bubble trip with the sitting head of state as she shows us her country as only she can. The Royal Tour.
Nitasikiliza, nitavumilia mnayoniambia, mnayonikosoa, na niko tayari kusamehe pia, ili tuende vyema.
Serikali imewarejesha kazini na kuendelea kuwalipa mishahara watumishi 4380 walioondolewa kazini kimakosa wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti vya elimu na watumishi hewa. Serikali pia imetoa msamaha wa kuwarejesha kazini kwa watumishi walioondolewa kwa kukosa sifa ya kidato cha 4 na wakajiendeleza hadi kufikia Disemba 2020.
Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu. Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi.
Mama Yuko Kazini.